Karibu msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Katika sehemu iliyopita tumeishia pale ambapo ilionekana kama vile The Original alikuwa amemtupa mtaalamu Nanga siku hiyo, baada ya kumwacha katika chumba cha hospitali na wala kuonekanika kuweza kumlinda kwa namna yote ile. Baada ya kufanya kazi ngumu kweli kweli ya kuweza kumkamata Black Widow na kumtia mikononi mwao. Lakini katika mazingira hayo akiwa hospitali kaonekana kuna watu walikuwa katika chumba hicho. Ndipo baadaye kaonekana wale wanaume wanne ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kazi maalum ya kuweza kumteketeza Nanga. Walikuwa wanaonekana kumendea kile chumba na ndipo daktari akawa amewasimamisha. Unaambiwa ni kama The Original kama amemtupa Nanga. Hapakuwa na mtu hata mmoja alikuwa amebaki kumlinda mtu huyo ambaye alikuwa amefanya kazi ngumu sana. Watu wanne wakiwa hatua mbili toka ulipo mlango wa kuingia chumba kilicholazwa Nanga. Daktari mmoja aliwasimamisha na kuwauliza walikuwa na ruhusa ya kuingia humo. Wakaonesha vitambulisho vyao vilivyokuwa vinaonyesha kwamba walikuwa ni maafisa usalama. Daktari huyo hakuwa na wasiwasi nao tena. Watu wanne ni wale wauaji hatari kabisa walikuwa wameletwa nchini na Dazeti Robert. Alikuwa ni Mara, Shak, Ruto pamoja na Bania. Walikuwa wanaenda kwenye chumba kilichokuwa amelazwa Nanga. Kilichoendelea msikilizaji, kwa kutulia, kwa sababu katika sehemu ya 5 tunaenda kujua. Na simulizi yetu ikiwa ni Usiku wa Malipo iliyotungwa na mtaalamu George Daktari SR na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa kupitia application inayoitwa SMix, hapo kunapata simulizi yetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Lakini ndani ya YouTube basi ni channel ya Simulizi Mix, hapo na kunapata simulizi yetu kwa uzuri sana. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli itwayo Usiku wa Malipo. Walisogea mpaka mlangoni na kila mmoja akiwa anatarajia kuweza kumwona mtu juu ya kitanda. Macho yao yalikutana na kitu tofauti kabisa. Kitanda hakikuwa na mtu. Walipigwa na butwaa. Bila kuchelewa, mmoja alikuwa ameenda kushoto na mwingine alikuwa ameenda kulia kutazama kama mgonjwa huyo alikuwa ametoroka muda gani. Yule akafungua mlango na kuingia ndani ya chumba hicho. Chumba kilikuwa kimya na mavazi ya wagonjwa yalikuwa yako chini. Hii ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba Nanga alishatoka ndani ya chumba hicho. Shak alikuwa ni wa kwanza kuweza kukumbuka kwamba daktari yule ambaye alikuwa ameuliza kama alikuwa na ruhusa ya kuingia ndani ya chumba hicho alikuwa ni Nanga. Bado alikuwa na ndevu zake za madevu makopo na namna jinsi alivyokuwa amevaa kama daktari, basi alishindwa kabisa kuweza kugundua hilo. Hii ilibaki kuwa ni siri yake. Haraka sana alikuwa amekimbia mpaka dirishani na kuchungulia chini kama daktari huyo alikuwa anaondoka. Alishangaa kumuona Nanga akiwa anaingia ndani ya gari na gari liliondoka taratibu sana. Shak alisonya kwa nguvu, walipigwa chenga la mwili na mtu huyo. Huu ni mtego. Na hapo tunachotakiwa kuweza kufanya hapa ni kuweza kukimbia. Huyu mtu ametuchenga vibaya sana. Shak aliongea kwa lugha ya Kiingereza huku akiwa anamtizama usoni Lutu ambaye alikuwa anaitikia tu kwa kutikisa kichwa chake. Lugha ya Kiingereza kwake ilikuwa ni mtihani kidogo. Alielewa ila alikuwa hana uwezo wa kuweza kuzungumza. Walitoka mwendo haraka sana na hakuna mlinzi wala askari yote ambaye alikuwa ameuliza chochote kilitoka. Na wakati wakiwa wanataka kupita kwenye maegesho, Shak aliona gari ambalo Nanga alikuwa ameingia na likawa linaondoka likiwa lipo kwenye maegesho hayo. Aligeuka kutazama nyuma lilipokuwa lipo jengo hilo. Alipandisha macho juu mpaka lilipo dirisha hilo. Macho yake hakuamini alichokuwa anakiona. Nanga aliwapungia mkono wa kwaheri. Shak aliwashtua wenzake waligeuka na kumwona Nanga akiendelea kupunga mkono huku akiwa anatabasamu. Hakuwa la kufanya, mpango wao ulikuwa umeshavurugika. Waliingia kwenye gari kila mmoja akiwa anasonya kwa hasira kali sana juu ya kile ambacho kilichotokea. Hawakujua Nanga akatumia mbinu gani kuweza kuwachenga. Waliingia kwenye gari na safari yao ilikuwa ni kurudi katika kambi ya Robert Dazeti. Upande mwingine wa simulizi, hii ni mara ya kwanza nahisi nina hisia na mtu. Sio sababu ya kila mtu kuweza kunishangaa mimi kuwa na mwanaume ambaye mimi naona kabisa kwamba anaupa moyo wangu kile ambacho mimi ninachotaka. Na mtu ambaye atanishangaa mimi kumpenda huyu mzee, basi atakuwa haelewi chochote kile kuhusu maisha ya mapenzi. Moyo wangu upo sahihi kabisa na upo sehemu salama. Uyoga aliongea huku akiwa anatazama saa yake. Muda ambao alikuwa amekubaliana na mwanaume aliyekuwa anampenda ulikuwa umefika. Akiwa amekaa kwenye kiti chake, pua zake zilikuwa za kwanza kuweza kuhisi harufu ambayo iliushtua sana moyo wake. Alijua harufu hiyo na anakumbuka siku ya kwanza kusikia. Alishinda siku nzima akinusa nguo za mwanaume huyo. Ni kawaida mwanamke kupenda harufu ya mwanaume anayempenda. Alitabasamu usoni kisha kama amegeuka na kutazama nyuma, ndo alikuwa ni yeye. Profesa Mazinge leo alikuwa amevaa suti yake nyeusi safi sana. Miwani ya macho alikuwa ameivaa leo ilikuwa na ya urembo kidogo.
Alikata nywele zake vizuri na hata saa aliyokuwa amevaa mkononi ilikuwa ni nzuri na yenye thamani kubwa sana. Uyoga alinyanyuka kwenye kiti na kwenda kumkumbatia kwa hisia kali sana. Hakuna ambaye alikuwa na washangaa watu hao wawili. Unaonekanika umechoka sana. Sura yako haifichi kabisa usingizi mzito ambao uliokuwa umeukusanya kwenye kichwa chako. Hujalala siku ngapi? Uyoga alimuuliza Profesa Mazinge huku akiwa anamgusa shavuni. Daniel Levy ambaye alikuwa amekaa meza ya pili kama mteja alikuwa anatamani kucheka ila alishindwa kufanya hivyo. Leo alipomuona Profesa Mazinge mwingine kabisa ambaye alikuwa hajawahi kumuona, alimuona Profesa Mazinge ambaye alikuwa anamsikiliza mwanamke kwa utiifu sana. Ilishangaza, walikuwa hapo katikati ya kazi ila alikubali kutoka kuonana na binti huyo. Ni kweli sijapata usingizi wenyewe kwa muda mrefu sana. Pole sana. Kwa nini sasa umekuja sasa? Ni heri kabisa ungeweza kutumia muda kuweza kupumzika. Nimekuja kwa sababu ni moyo ndio uliotamani sana kuweza kufanya kile ninachokifanya. Daniel Levy alikuwa anamtazama mzee huyo kwa kuibia. Alimzidi pakubwa sana kwenye upande wa kubembeleza ise. Profesa Mazinge aliendelea kumchombeza Uyoga ambaye hakuishia tu kutabasamu na kucheka. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza alihisi wanaume ni viumbe wazuri sana. Upendo huu ambao alikuwa anapewa na Profesa Mazinge ulimfanya kujiuliza maswali magumu, ni kwa namna gani kuna wanawake ambao wanawachukia wanaume wakati ni viumbe wenye upendo wa namna hiyo. Waliagiza chakula na kwa pamoja walikula huku wakiwa wanalishana. Daniel Levy leo alikuwa anapata shule namna ambavyo alikuwa anatakiwa kuweza kumjali mpenzi wake pale anapokuwa anapata upenyo wa kwenda kwa mapumziko. Baada ya chakula, ndani ya eneo hilo kulikuwa kuna mziki laini kabisa ukitumbuiza katika sauti ambayo ilikuwa inavutia kila aliyekuwa anausikia. Watu wakiwa na watu wao walikuwa wanacheza mziki taratibu sana. Profesa Mazinge alimshika mkono Uyoga. Alisogea naye mpaka eneo ambalo watu walikuwa wanacheza na kusakata rumba taratibu kabisa. Natamani muda usimame, siku ya leo isiishe. Babangu aliwahi kuniambia kwamba nyakati za furaha kwa mwanadamu waga hazidumu. Hata zikitokea waga basi ni kwa muda mfupi, na baada ya hapo mwanadamu hurudi kwenye nyakati za kawaida tu au zile zenye maumivu na kumnyima furaha. Kama ningepata nafasi ya kuweza kumwomba Mungu kitu kimoja tu, basi ningeweza kumwomba siku ya leo ichelewe kufika mwisho. Uyoga alikuwa anataka kuongea zaidi, lakini Profesa Mazinge aliminya kidogo kwenye shavu lake la kushoto na kumsisimua. Alimtazama kwa jicho la kichokozi, ila profesa alikuwa amekaza tu macho yake ikiwa anayazungusha huku na huku. Wakaendelea kucheza kwa kwenda kulia na kushoto, kisha walizunguka. Daniel Levy alikuwa anatamani na yeye pia angelikuwa amekuja na mtu, basi angelikuwa anajipoza tu na yeye kwa kucheza japo muziki eti. Walicheza kwa dakika 25. Baada ya hapo Uyoga alibeba pochi yake na kuongozana mpaka nje. Uogope namna unavyoishi. Wewe ni mkurugenzi mkuu wa TSS, lakini namna jinsi unavyoishi huoni kabisa kama ni hatari sana. Uyoga aliuliza huku akiwa ameushika mlango wa gari. Profesa Mazinge alitabasamu kisha akawa ametazama chini. Kwa miaka 11 sasa naishi nikiwa ni mtu wa usalama wa taifa hili. Nimeshafanya kazi ofisi zote kubwa na mpaka na kuwa hapa ni wazi kabisa sina hofu ya kuweza kufanya chochote kile. Nje ya kazi mimi ni binadamu kama tu ulivyo wewe na alivyo mtu mwingine. Hivyo kuishi nikijificha ficha sioni kabisa kama eti napendeza sana. Unajivunia nini labda? Wahi nyumbani. Utakapofika usiache kunitaarifu. Profesa Mazinge alimbusu kwenye paji la uso binti huyo, kisha akawa ameagana na kila mmoja akawa ameondoka na gari alilokuwa amekuja nalo. Njiani hawakuacha kutumiana ujumbe kwenye simu zao kupongezana na jinsi ambavyo siku hiyo ilivyokuwa ni nzuri kwa pande zote mbili. Unajua kama una mke na mtoto? Daniel Levy alimuuliza Profesa Mazinge swali la kichokozi. Profesa alishia kutabasamu kisha alijibu. Unapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, kuna mambo mawili ambayo unatakiwa kuweza kuchagua kufanya. Jambo la kwanza ni kuchagua njia ambayo unataka kuweza kumpata, na jambo la pili ni kuchagua njia ambayo unaotaka kuishi naye. Mambo haya mawili ni pacha, yanaenda pamoja na mbebana hivi. Kama unataka kumpata kupitia uongo, basi utampata, na hapo unatakiwa kuweza kuishi naye kwenye njia ya uongo mpaka break yenu ya mwisho ya mahusiano. Siku utakayoacha kumdanganya, kuna mawili: akubali kuendelea na wewe au akatae na umkose kabisa. Kama unataka kumpata kupitia ukweli, hapa kuna mawili, unaweza kumpata au ukamkosa. Kama unavyojua wanawake hawapendi ukweli kwa 100%. Mwanaume ukiwa mkweli kwa asilimia nyingi, wanawake hawawezi kabisa kukupenda. Huu ni ukweli kabisa. Kama utabisha basi jaribu, halafu utaniletea majibu. Vipi? Ulichagua njia gani?
Daniel Levy akaongeza swali jingine. Profesa Mazinge alimtizama kisha akatikisa kichwa chake. Ukaribu wetu ulianzia pale nilipokuwa nimeanza kumsimulia kuhusu majukumu yangu na namna jinsi ninavyokuwa napata tabu ya kukaa mbali na familia kwa muda mrefu. Nilichagua ukweli lakini sio 100%. Nilimwambia mambo mengi sana ya kweli kuhusu mke na mtoto. Nilimwambia kwamba nina mke na mtoto. Katika kitu ambacho ni dhambi mbaya sana kwa mwanaume ni kuificha familia yake kwa sababu tu ya mahusiano ya nje. Ukutana mwanamke nje ukampenda, usimfiche kwamba nina mke na nina watoto mapacha. Mtajie kabisa na majina yao kabisa kwamba mmoja anaitwa Joseph na mwingine anaitwa Josephina. Halafu mwache achague yeye. Unajua kwa nini mwanamke anakasirika sana ukimdanganya kuhusu familia yako? Sijui, nijuze tafadhali. Ni kweli kwenye mahusiano kila kiumbe kina ubinafsi, ila mwanamke anapogundua kwamba una familia na ulimficha, kwanza anagundua kwamba wewe sio baba mzuri kwa familia. Baba mzuri hafichi juu ya familia yake kwa sababu baba sio kobe anayeingiza kichwa ndani ya gamba lake. Baba ni kichwa cha familia. Gari ilifunga breki ghafla na kumshtua Daniel Levy na Profesa Mazinge ambao walikuwa wanazungumza muda huo. Mbele ya barabara hiyo kulikuwa kuna magari mawili yalikuwa yamefunga njia, na mbele ya gari hiyo alisimama mwanaume na kofia yake ya duara. Vipi, nigeuze gari? Profesa Mazinge aliuliza swali huku akiwa tayari kabisa kugeuza gari. Dereva aliuliza swali huku akiwa tayari kugeuza gari. Daniel Levy alikuwa tayari ameshachomoa bastola yake. Profesa Mazinge aligeuka nyuma kutazama, kulikuwa kuna wanaume wawili wana AK47 mikononi mwao. Kiongozi, hapana hapana, huna haja ya kufanya hivyo. Huyu mtu anataka kuzungumza na mimi. Wacha nikazungumze naye. Profesa Mazinge aliweka suti yake sawa kisha akavua miwani yake ile alikuwa amevaa alipokuwa amekutana na uyoga. Alivaa miwani yenye kutoa taarifa alikuwa yupo kwenye hatari, alikuwa anahitaji msaada wa haraka sana. Alitoka nje kwenda kuzungumza na mwanaume huyo, ikiwa ni mbinu ya kuweza kununua muda zaidi mpaka msaada utakapofika. Alishuka kwenye gari na mwanaume aliyekuwa yuko mbele yake alikuwa ni Poti Christopher Njau au Bakari Hangari Bweza au Mjumbe Bweza kama sisi tulivyokuwa tunamfahamu kwa uzuri kabisa. Profesa Mazinge alitazama kwa macho ya wizi. Aliweza kuona vijana zaidi ya 16 na wote walikuwa na silaha. Eneo halikuwa salama hata kidogo. Alisogea kwa kujiamini, lakini mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwenda kasi sana. Habari za muda huu ndugu yangu. Nina undugu gani na wewe? Mimi ndugu yako? Kivipi? Kwa nini? Wapi? Tukishakuwa watu wa taifa moja basi sisi ni kitu kimoja. Watoto wa baba mmoja wa taifa, na ndio maana sisi wote ni ndugu. Achana kabisa na maneno yako. Unajua kwa nini nipo hapa? Ndio maana nimetoka hapa kwenye gari ili tuweze kuongea. Najua kwamba una maongezi na mimi. Mimi sina maongezi na wewe. Kilichonileta hapa ni kuchukua wewe. Kisha nitakurudisha pale tu serikali itakapokuwa tayari kunikabidhi Maria wangu. Kuhusu hilo haliwezi kutokea. Unaweza kuchukua panga na ukakata mwili wangu kwenye idadi ya vipande unavyotaka, ila kupewa huyo mtu haitakuwa busara. Kumpata Black Widow kwetu ina maana kuwa mchezo umeisha. Wengine wote waliobaki tuna uhakika wa kuweza kuwavamia na kuwatia mikononi. Kumpata Black Widow kulihitaji shetani kama yeye. Tunamshukuru sana bwana mdogo Nanga. Aliweka maisha yake rehani kuweza kupambana na kiumbe cha kutisha kama kile. Kwa hiyo unasema kwamba ni ugawe tu mwili wako kwenye vipande vipande, ila huyo mwanamke sitopewa? Ni hivyo, unaweza kufanya chochote kile juu yangu. Ila maombi yako ya kupewa huyo mwanamke hawezi kabisa kukubaliwa. Mjumbe Bweza choma bastola yake na kufyatua risasi mbili zilizoenda kwenye kiganja cha mguu wa kushoto wa Profesa Mazinge. Alihisi maumivu makali sana, japo alikuwa ameuma meno yake na kujizuia kupiga kelele za maumivu. Daniel Levy alichomoka ndani ya gari na kutaka kusogea kwenye eneo hilo. Walijitokeza watu 7 wakamzunguka wakiwa na silaha zao. Hakushusha bastola yake licha ya kuwa alikuwa yupo katika bunduki 7. Bado naweza kusema kwamba nifanye chochote kile juu yako. Mjumbe Bweza aliongea huku akiwa anafyatua risasi ambayo ilichana sikio la Profesa Mazinge na kuyafanya miwani yake kudondoka chini. Damu nyingi sana zilimtoka eneo hilo la mguuni, na akiwa anatoka na tikisa kichwa chake kuashiria kwamba ni kweli kabisa yupo tayari kufa, ila sio kuona Black Widow anaondoka kwenye mikono ya vyombo vya usalama. Basi nitakufanya kama vile unavyotaka. Najua unataka kukumbuka kama shujaa kwenye nchi hii. Ngoja basi nikupeleke huko unakotaka kwenda. Mjumbe Bweza alinyosha mkono wake, na hapo mtu aliyekuwa amesimama nyuma yake alinyosha mkono na kumkabidhi panga. Panga lililokuwa nalo Mjumbe Bweza halikuwa na utofauti na lile alilokuwa nalo Nanga akipambana na Black Widow. Lilifanana mpaka ala ya kuweza kutunzia panga hilo. Profesa Mazinge alinyosha shingo yake juu Alikubali kufa, lakini sio kuona Black Widow anarudi alikotoka. Mjumbe Bweza alirudi kuwa Port Christopher Njau, na aliyokuwa anayafanya hapa sio kwa akili yake, alifanya haya kwa mapenzi ya moyo wake. Bana Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Kazi kweli kweli. Sawa. Yuko tayari kuwa kwa ajili hiyo. Msaada wa kumwokoa Profesa Mazinge ulishafika eneo hilo. Ilitangulia chopa kuonekanika angani wakati mjumbe Bweza anataka kupiga hatua ya kumfikia Profesa Mazinge. Alama nyekundu zaidi ya 4 zilionekanika mwilini mwake. Wadunguaji walikuwa wamefika eneo hilo. Alitaka kukaidi kwa kutaka kusogea mbele, alikula chuma nzito ya begani. Akarudi nyuma hatua mbili, akala chuma nyingine kwenye bega hilo hilo. Watu aliokuja nao walianza kuweka silaha zao chini baada ya kuona jeshi kubwa limefika eneo hilo. Kitu pekee ambacho mjumbe Bweza hakufahamu ni kuhusu Profesa Mazinge alikuwa ni kanali wa jeshi la wananchi. Amewahi kuhudumu kama mkuu wa kikosi maalum cha MSF, na kikosi hicho ndicho kilichokuwa cha kwanza kufika eneo hilo kikiwa na silaha nzito. Mjumbe Bweza na watu wake ambao walikuja na AK-47 wasingeweza kabisa kufua dafu dhidi ya watu wao ambao walikuwa wameshikilia mashine za maana. Mjumbe Bweza alikaa chini taratibu huku akiwa anashika bega lake kwa maumivu makali sana aliyokuwa nayo. Eneo lote hilo lilikuwa limezungukwa na wanajeshi ambao ndio walikuwa kwanza kufika baada ya Profesa Mazinge kutoa taarifa kupitia miwani aliyokuwa amevaa. Usiku huo mjumbe Bweza alikamatwa na kikosi maalum cha Marine Special Force. Alikamatwa kwa kosa la kushambulia kwa silaha moja kati ya makamanda wa kikosi hicho. Profesa Mazinge aliwaishwa hospitali baada ya kupoteza damu nyingi sana. Upande wa Black Widow alikuwa mbele ya kamera akifanya mahojiano na Olipa Sebastian. Black Widow alitakiwa kuelezea kwa ufupi namna jinsi alivyoingia kwenye kazi hiyo ambayo imempa muonekano wa kuwa adui mkubwa wa vyombo vya usalama. Kama ningefanikiwa kuweza kufanya mauaji kwenye usiku ule, basi ingelikuwa ni mara yangu ya mwisho kabisa kufanya hivyo. Siwezi kusingizia ugumu wa maisha wala siwezi kabisa kusingizia chochote kile zaidi ya tamaa tu ya kuwa na pesa nyingi na maisha mazuri. Kama maisha ni magumu sana, inatakiwa kufanya biashara ndogo ndogo tu na sio kwenda kufanya ile kazi. Kama kila mtu anayekabiliana na ugumu wa maisha ataamua kufanya hicho kitu, basi ni wazi kabisa dunia wanadamu wote wataishi. Unajutia kufanya hiyo kazi? Japo majuto ni kitu ambacho mwanadamu anatakiwa kuweza kuishi nacho mbali sana na maisha yake, ila mimi nimekuwa nikijutia kila nilipokuwa namaliza kufanya mauaji. Umewahi kuwaonea huruma watu ambao mnaokuwa mnawasababishia maumivu hayo? Huruma ipo na wakati mwingine inasikitisha sana. Kama kuna anapokuwa anachinjwa anatia huruma, vipi sasa kuhusu binadamu? Upo tayari kuisaidia TISS kuweza kuwapata wahusika wengine wawili? Sipo tayari kufanya hivyo. Kwa nini upo tayari? Umeniambia niongee ukweli au unataka nikudanganye? Sawa, una mahusiano gani na Chacha Daniel Mkoba? Simfahamu huyo mtu. Samahani kwa kutumia jina ambalo hulifahamu. Anaitwa Defali Mgala. Simfahamu huyo mtu. Sawa, sio vizuri kutumia majina ambayo sio rasmi, ila anaitwa Bilionea Mkono. Una uhusiano naye kivipi? Hao ni watu watatu ama ni mtu mmoja? Ni mtu mmoja. Sawa, simfahamu huyo mtu pia. Olipa Sebastian aliona kwamba ni bora amuoneshe picha, lakini bado jibu la Black Widow lilikuwa ni hilo hilo tu. Umechoka, naomba nikuache upumzike. Olipa Sebastian alitoka kwenye chumba cha mahojiano na Black Widow ambaye alikuwa amefungwa pingu miguuni na mikononi kuhusu shingoni, akiwa amefungwa kifaa maalum cha kuweza kumtuliza iwapo kama angeleta fujo zake. Aliinuka na kurudishwa kwenye chumba chake. Alifungiwa huko mahojiano hayo yaliyokuwa yanatizama moja kwa moja na rais. Hakika matunda ya kushirikiana kwa pamoja yalikuwa yameanza kuonekana. Kitendo cha Black Widow kukubali kuhusika na jambo hilo lilimfurahisha sana Rais Bugana Mbiza. Tatizo limebaki moja pekee. Anang'ania kwamba hili jambo amefanya peke yake. Hiki kitu sio kweli. Anajitwisha yeye huu mzigo ili wale wengine wapone. Hiyo halitaweza kabisa kukubalika, kwa sababu hata hawa pia wengine watakamatwa vile vile. Hao tutumie jeshi la polisi kuweza kuwakamata. Jambo nimeliacha mikononi mwa Profesa Mazinge na kijana wake. Ugumu wa hii kazi ulikuwa upo hapo kwenye kumkamata huyu mwanamke. Mazungumzo kati ya Rais Bugene Mbiza na rafiki yake Father Godrick Kachila yakaendelea baada ya kutazama kile ambacho Black Widow alikuwa anakisema kupitia simu ya video. Upande wa bilionea Mkono ambaye alikuwa amejificha jijini Kampala usiku ule na Cindy ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wake. Kulipokucha alikutana na taarifa ya kukamatwa kwa Black Widow baada ya kushindwa pambano dhidi ya Nanga. Majuto ni mjukuu, neno ningejua mara nyingi huja mwisho wa safari, na muda huu akiwa yuko ndani ya chumba chake anazunguka zunguka, alikuwa hata hajui kama anatakiwa kufanya nini. Marcus alikuwa amesimama anamtizama bilionea Mkono akiwa anazunguka ndani ya chumba hicho kama anatafuta kitu. Hivi wewe ulimwona Nanga siku ya kwanza? Bilionea Mkono aliona amuulize Marcus ambaye alikuwa yuko kimya muda wote. Nilimwona kama sisimizi tu ambaye naweza kumua kwa kumtumia tu kidole kimoja. Ni kweli, hivi sasa namuonaje? Namuona kama tembo mwenye mwili mkubwa, hata nikiwa na silaha naweza nisifanikiwe kabisa kumuua. Hapo umesema ukweli kabisa. Hivi sasa Nanga anaonekanika kama ukuta. Kila tukiupiga tunaumia wenyewe. Ila mwisho wa yote Nanga anatakiwa kufa. Mtu ambaye amekuja kuharibu biashara yetu hataki kabisa kuendelea kuishi. Au nasema uongo? Bilionea Mkono alimwambia Marcus ambaye alikuwa ameishia kutikisa kichwa chake tu kukubali kwamba ni kweli Nanga alikuwa anatakiwa kufa kwa sababu alikuwa ameharibu biashara za watu. Bilionea Mkono alimpigia simu Robert Dazet, simu ilipokelewa na huko alikutana na taarifa mpya ambayo ilimshangaza sana. Nimejaribu kutoroka hapa nchini mara mbili lakini mara zote sijafanikiwa. Viwanja vimejaa makachelo wanaotaka kuweza kunikamata muda wote ule. Yaani hapa nipo na vijana wangu hapa tunapanga mipango tuweze tuzime kabisa huo mshumaa wao wanaotegemea. Narudi na mimi kuongeza nguvu. Unarudi lini? Nadhani kwamba itakuwa ni vizuri sana kama nitarudi baada ya wiki moja. Nataka nitafute watu wa kazi hapa Uganda nije nao huko nchini Tanzania. Sawa, kama vijana wangu watakuwa hawajafanikiwa basi tutaunganisha nguvu. Walimaliza maongezi kwa kukubaliana kuunganisha nguvu na kumwangusha Nanga ambaye alikuwa anamuona tishio kwao. Robert Dazet alikasirishwa sana na watu aliokuwa anawaamini kwamba walikuwa wanaweza kufanya kazi ya kuweza kumaliza Nanga haraka na kurudi na majibu kwamba mtu huyo alikuwa amewapiga chenga la mwili. Hakutaka kabisa kuongea na watu hao mpaka watakapomletea mwili wa Nanga baada ya kuferi. Kwa sasa ameenda huko Gondo, ila bado ana matatizo ya kiafya. Hiki ndio kipindi kizuri kabisa kuweza kumvamia kuliko kipindi chote kile. Tunahitaji kuweza kwenda huko Gondo kuweza kumvamia na sio kumsubiri aje mjini. Kila mmoja ajipange kwenye hili, lazima twende pamoja na kuhakikisha kwamba mwili wa mtu huyu unakuwa kwa mikononi mwetu. Hataki kuvuka usiku. Mipango iliendelea kusukwa ndani ya chumba. Maandalizi. Safari hii yalikuwa sio matumizi ya bastola tena. Walibeba silaha za maana. Luto, Mala, Shaki na Bania kwa pamoja waliondoka nyumbani kwa Robert Dazet wakimwahidi kwamba watarudi na mwili wa Nanga ukiwa ndani ya mfuko. Usiku ulikuwa umeingia na kama kawaida jiko lilikuwa na kuku watatu waliokuwa wanachomwa juu ya jiko hilo. Oscar, Tommy, Google na Nanga walikuwa wamelizunguka jiko hilo. Nanga alikuwa anawasimulia watu wao mbinu za matapeli. Mbavu zao zilikuwa zinauma kwa kucheka namna jinsi ambavyo Nanga alikuwa anawafichulia mbinu kali za matapeli wa mjini. Kwa namna ambavyo Nanga alikuwa anasimulia mbinu hizo, basi unaweza kabisa ukazani kwamba alikuwa ni tapeli. Watu walikuwa wanaibiwa kirahisi sana kupitia mbinu hizo alizokuwa anasimulia hapo. Kama nilivyowaambia hapo mwanzo, na visa nilivyokuwa nimewasimulia hapo mwanzo, ni kwamba mbinu ya kwanza kabisa anayoitumia tapeli ni kukufanya umwamini. Ndio maana tapeli mara nyingi waga anatanguliza kukupa kitu. Mwandishi George Daktari SR ana kitabu chake hicho kinaitwa Kabla ya Kifo Chake. Humo ndani kuna mwendo wazimu anatapeli watu mpaka unaonea huruma. Yaani ana mbinu chafu kwenye kuweza kuwaibia watu. Yaani kwenye kundi lote la matapeli yeye ndiye anayekuwa na mbinu zinazotisha zaidi. Tusimulie moja ya mwisho kabla hatujalala, maana sasa mpaka tumeanza kuogopa sasa. Mimi hapa nawasimulia kwa sababu kitabu nilikisoma na kikanishangaza sana. Huyu mzee anaitwa Macmillan Conant. Ana miaka 50 hivi. Aliamua tu kuwa tapeli, ila hizo mbinu zake ndizo ambazo zinasisimua sana. Kuna siku alikuwa na mpango wa kuweza kufanya sherehe kubwa sana kwa ajili ya binti yake. Sasa akawaza anataka vitu vile kama mchele kilo 100, nyama kilo 100, sijui mayai mengi, manyanya haya, mazagazaga kibao. Alichokifanya tenga 250,000 hivi, alafu kama ameingia kwenye gari yake na akaenda akafika mpaka Kawe kule.
Akazunguka kwenye soko la Kawe, akaona kila anachotaka kipo. Basi akaingia zake mtaani. Akamkuta dada mmoja hivi akiwa anashona shona pale nguo, yupo na mashoga zake kibao. Basi kama unavyojua Uswahilini bwana, akionekana kama mwanaume smart kidogo, basi madada wanavyokuwa wanaanza kumtolea macho. Alisogea hapo na kuwasalimia kwa ustaarabu kabisa. Akauliza, hapa kiongozi wenu ni nani? Huku akitoa ile 250,000 mfukoni. Kila mmoja kiongozi mimi, kiongozi mimi. Basi akarudisha ile pesa kwanza mfukoni. Akauliza nani ambaye amewahi kupika kwenye masherehe kati yao hapo. Bado kila mmoja akataka kwa hewa kuongea na mzee huyo. Hapo makini alikuwa anataka anawachola tu. Basi mmoja mwenye kelele sana akamshika mkono na kumvuta pembeni. Wengine walinungunika, lakini aliwatoa hofu kwamba wote atawafurahisha tu. Basi akasogea naye pembeni na nukuu alivyokuwa amesema, sikiliza, mimi nina sherehe ya kijana wangu, anatoka masomoni huko nchini Uingereza. Sasa nataka kama wewe na mashoga zako mnajua kuweza kupika, basi mnisaidie kupika pika tu siku hiyo. Sio bure, nitawalipa kila mmoja. Huyo mzee tapeli aliongea kwa akiwa anatoa pesa zile na kuchomoa noti mbili akamempatia bila hata siri, na mashoga zake wakaona namna jinsi alivyokuwa ameziweka kwenye matiti yake. Nisikilize, pale najua kabisa kama mmekaa sana, hamjanywa hata maji. Sasa mpo wangapi pale? Tupo 6. Sawa basi kila mmoja pale nampa shilingi 10,000 tu anywe maji. Ila wewe kwa kuwa utakuwa ni kiongozi nakupa shilingi 50,000. Mzee huyo alihesabu 130,000 kwa mbwembwe sana, kisha kama amempatia binti huyo ambaye alikuwa amevutiwa na kila kitu kwa mzee huyo, na namna jinsi alivyokuwa anaongea na namna jinsi alivyokuwa anaitoa pesa kiurahisi sana. Kwake aliona kabisa zali kweli kweli, kumbe alikuwa anaingizwa kwenye njia ya mtu. Sasa utarudi lini na hiyo shughuli inafanyika lini? Ni baada ya siku 3 hivi. Nafanya kazi uwanja wa ndege hapo. Kazi nisiponitinga sana nitakuja mwenyewe. Huyo mzee alimjibu kwa kiona mshikisha 10,000 nyingine. Basi wakarudi kwenye kundi la hawa kina dada. Akawaambia kwamba kila kitu atawaambia mwenzao na kuna shilingi 10,000 za maji. Walishangilia kwa nguvu sana na mzee huyo akawa ameondoka huko akiwa anaonekana kwamba ni mwema isivyo mfano. Hey, ni hatua ya kwanza tayari, hatua ya pili au? Hatua ya kwanza tayari. Hatua ya pili. Hatua ya pili kani kwenye simu. Jamaa alikuwa ameshikishwa zile pesa, si akaona kabisa mwanaume ndo huyo. Kumbe ni jamaa tapeli tu isivyo na mfano. Siku mbili zikapita, akawaambia, waambie mashoga zako kwamba nimepandisha dau kupika sio shilingi 30,000, nitawalipa 50,000 kwa ajili yako. Da, aise kula. Kumbe alikuwa mjazo tu mtu wa watu. Balaa tupu nakwambia. Mtu wa kike naye bwana huku akiwa anawadalia wenzie huku akiwa anamteka kimapenzi huyo mzee. Si akamuona buzi la kuweza kuchuna bwana. Kumbe ndio mbuzi wa kafara hapo. Si akamwambia kwamba siku inayofuata atakuja wanunue vitu hapo sokoni Kawe. Akamwambia waambie mashoga zako kesho kuna shilingi 15,000 15 hivi za kwenda kununua vitu huko sokoni. Ha, pesa inazidi kuongezeka. Yaani hiyo 15 15 hiyo ni ya kusaidia saidia tu kuweza kununua vitu sokoni. Ikawaje? Kilichowakuta huko sokoni ndio kinasikitisha sana. Ila tule chakula kwanza alafu nitamalizia kusimulia. Hatuwezi kula kabla hujamalizia hicho kitu. Uone kabisa kama vile unatufanyia ukatili. Nanga alicheka kidogo kisha akawa anaendelea kusimulia tu namna jinsi tapeli Macmillan Cornet alivyokuwa amewatapeli wakina dada huko sokoni. Twende katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 6. Huko tutapata kujua huyo Macmillan Cornet alipiga tukio gani wa dada mpaka wakanyooka. Natisha kweli kweli. Mimi director wenu mtunzi ni huyo George Daktari Siara, na kisa hicho alichotajia hapo ndani tutakutana nacho wakati mmoja. Kinaitwaje kama mmesikia? Dondosha comment hapo chini. Hicho kitabu cha George Daktari Siara. Dondosha hapo chini jina lake kama unasikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Tuendelee kwa pamoja katika sehemu inayofuata ili tuweze kuendelea na simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Moto unaendelea. Karibu kwenye sehemu ya 6, msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Usiku wa Malipo. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tunapata historia juu ya yule jamaa ambaye alikuwa ni tapeli kweli kweli, ambaye alikuwa ameanza kuwapa mabinti fulani hivi akiwaambia kwamba kutakuwa na sherehe ya kupika, akawa amewashia shilingi 200,000. Baada ya hapo akawa ameingia hatua ya pili, akasema kwamba hatua ya pili ikawa ni kwenye simu. Yule dada aliyekuwa ameshikishwa pesa yule, si akaona mwanaume ndo huyu. Kumbe jamaa alikuwa ni tapeli sivyo mfano.
Siku mbili zikapita, akamwambia kwamba waambie mashoga zako kwamba nimepandisha dau kupika sio shilingi 30,000, nitawalipa shilingi 50,000 kwa ajili yako. Da. I say, yaani kumbe anamjaza mtoto wa watu. Baraa tupo nakwambia. Mtoto wa kike na yeye bwana huku analalia wenzake huku anamtaka kimapenzi huyo huyo mzee, si akamwona kwamba ni buzi la kuchunwa. Kumbe ndo mbuzi wa kafara ise. Si akamwambia kwamba siku inayofuata anakuja wanunue vitu hapo sokoni Kawe. Akamwambia kwamba waambie shoga zako kesho kuna shilingi 15,000 15 za kuweza kwenda kununua tu vitu sokoni. Ah, pesa inazidi bana. Inazidi kuongezeka. Ah, yani hiyo 15 15 kusaidia tu kununua vitu sokoni. Ikawaje? Kilichowakuta huko sokoni ndio kinasikitisha sana ise. Ila tule chakula kwanza alafu nikimaliza nitawasimulia. Hatuwezi kabisa kula kabla hujamalizia hicho kitu. Huoni kabisa kwamba ni kama vile unatufanyia ukatili? Nanga alicheka kidogo kisha akaendelea kusimulia namna tapeli Macmillan Cornet alivyokuwa amewatapeli wakina dadao sokoni. Nakumbuka vyema kabisa Nanga alikuwa anawasimulia kule katika walikuwa wamejificha kule katika mji wa Gondo ambapo kulikuwa kunaogopeka na kutisha kweli kweli. Mtunzi wa simulizi ni George Daktari Siara, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni S Mix App. WhatsApp ni 0677062012. Endelea pamoja nami msikilizaji kwenye sehemu ya 6 msimu wa 3 kujua nini kiliendelea. Unaambiwa Nanga aliendelea kuwasimulia kuhusu utapeli uliokuwa umefanywa na Macmillan Cornet kama alivyokuwa ameandikwa na George Daktari Siara kwenye kitabu cha Kabla ya Kifo Chake. Basi siku ya kwenda sokoni kununua vitu ikamefuata, ikafika. Akawahi kufika Kawe. Akazunguka pale sokoni huku akiwa anaulizia bei na gharama ya vitu. Alipomaliza akaenda mtaani kuweza kuwafuata wale wanawake. Alipofika tu akawa amewapa kwanza hiyo pesa ya malipo kwa ajili ya kuweza kufuata manunuzi. Wakafurahi sana, kila mmoja akamwona huyo baba kwamba ndiye baba mwenyewe yani. Akabeba kama alivyokaingia nao sokoni, akaanza kuzunguka nao tu kununua vitu. Akawagawa kwanza, kila mmoja akawa ameenda kwa alichokuwa anakihitaji. Alianza kwanza kwenye mchele, akawa amechukua mchele kilo 150, alafu akamwacha hapo dada huyo huku akimwambia kwamba mpigie yule fulani alafu nipe hiyo simu yako niongee naye wakati nikiwa nafuata pesa kwenye gari. Pale kwenye biashara mtu akawa ameachwa dada mmoja hivi kwa imani ya kuwa jamaa anafuata pesa kwenye gari. Kama nilivyowaambia hapo mwanzo, tapeli waga anatanguliza kishinda imani ya moyo wako kwanza. Tapeli akazunguka kwa wote hao, akawa anawaweka tu kwenye biashara za watu kwa akiwa anasema kwamba anafuata pesa kwenye gari. Alipokuwa amepakia mzigo wa kutosha, akawasha gari na kuondoka zake. Sasa huku ndani huku kwenye biashara wakaanza kuuliza huyo bosi mwenyewe mbona arudi? Wao wakawa wanasema tu kwamba atarudi tu, wewe una wasiwasi na hela ndogo tu hiyo. Yule mzee ana hela wewe. Huko mtaani anamwaga pesa kama makaratasi. Saa zima lipo katika ndipo akili zikawa zimeanza kuwakaa sawa sasa kutoka nje ya soko mtu hayupo. Kuulizia wakaambiwa kwamba huyo mzee kaondoka muda mrefu sana. Jamani, hebu mpigeni jamani, pengine atakuwa kafuata hela benki. Wakaanza kuambizana pale na vile walikuwa wamevaa vijola sare, basi wakawekwa mtu kati bana. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na simu. Simu zote alikuwa amezikusanya kaondoka nazo. Kilio kikaanza kusikika ise. Walilia kama watoto. Huyu kaachiwa deni la nyama kilo 100, huyu deni la mchele kilo 150, huyu ana deni la gunia la viazi. Yaani yule Macmillan Cornet hawezi kabisa kuiona mbingu nakwambia. Mshenzi kabisa yule. Dadae. Yaani huyu mjinga, kwa hiyo pesa alizokuwa anawapa ndo akafidia simu zao. Hatari yani, anatapeli mtu hata harufu ile ya kusema kwamba hapa sasa anatapeliwa, mtu haisiki kabisa. Sasa ana mbinu yake hiyo, anawanunulisha vitu watu kwa lazima yani. Kivipi? Ukimsoma kwenye hicho kitabu unaweza ukadhani kwamba anatumia dawa, ila kiukweli ni kwamba anakuwa anachora tu yani. Hiyo mbinu ya kuweza kumnunulisha mtu kitu kwa lazima amewaliza sana madalali. Uzuri wa matukio hayo ukiyasoma, basi mtu akitaka kukutapeli basi unakuwa unasikia harufu kali sana ya kutapeliwa hata kama mbinu zake ni ngumu kiasi gani. Tupe hii. Google alikuwa anataka kuongea lakini Nanga alionyesha kidole mdomoni.
Alishaanza kusikia sauti za nyayo za watu wakiwa wanakuja eneo hilo. Haraka sana aliwaonesha ishara ya kwamba wakajifiche, kisha yeye akatoka kupitia mlango wa nyuma wa jengo hilo. Alisimama kwenye kona moja ya jengo hilo na kuwachungulia ni akina nani hao ambao walikuwa wakisogea kwenye makazi hayo. Kiza kilikuwa kinene, lakini aliweza kuwaona watu wanne wakiwa wamevaa suti nyeusi na kila mmoja alikuwa ameshikilia bunduki mkononi mwake. Watu walionekana wakipeana ishara kwamba mmoja aende kushoto, mwingine kulia, na wawili kama kawaida walikuwa wamezama ndani. Jengo hilo ambalo zamani sana ilikuwa ni ukumbi wa mikutano, ndani ulikuwa ni mtupu. Mishumaa miwili ambayo ilikuwa iko sakafuni na jiko lililokuwa na nyama ya kuku juu yake ndio mwanga pekee ambao ulikuwa unapatikana humo ndani. Kuikuta nyama ya kuku hapo juu ya jiko ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba watu walikuwa wako hapo sekunde chache zilizopita. Kilichowakimbiza ni vishindo vyao. Walikagua huku wakiwa wako makini sana. Kwa umakini mkubwa alikuwa amesogea mbele na kuona mlango mdogo ambao Nanga alikuwa ametokea. Hakutaka kabisa kupita hapo kwa hofu ya kwamba unaweza kuwa ni mtego. Aligeuka na kurudi ndani na kuchunguza kulikuwa kuna nini ndani ya jengo hilo. Mablanketi ambayo alikuwa amelalia yalikuwa yanaonekana yakiwa yako chini. Hii ilikuwa inaendelea kuwapa ishara kwamba jengo hilo ndio lenyewe kabisa. Wakiwa wanaendelea kukagua ndani ya jengo hilo, nje upande wa kushoto ikasikika mtu akiwa anatoa sauti ya maumivu. Ai! Mara ambaye alikuwa ameenda kushoto alikutana na Nanga kwenye kona ya jengo hilo. Akiwa anataka kufyatua risasi, Nanga aliinua juu bunduki hiyo kwa kutumia panga lake, kisha kama amempiga teke zito sana tumboni. Kelele alizopiga ni baada ya Nanga kumkanyaga mgongoni kwa nguvu. Kifo kilikuwa mbele yake. Alikuwa anataka kuinuka haraka akapambane zaidi, alikutana na teke jingine kwenye kifua likamrusha tena chini, akadondokea mgongo. Bania ambaye alikuwa ameenda kulia alirudi kwa kasi na kuanza kushambulia kwa kurusha risasi nyingi. Nanga alitimua mbio. Bania alipiga mruzi kuwaita wenzake. Nanga aliingia kwenye gofu jingine ambalo lilikuwa lipo karibu na hapo. Mala na yeye akawa amejikaza na kuinuka. Alinyosha kisha akawa ameokota bunduki yake. Wote wanne walisogea kwenye gofu hilo. Kila mmoja alikuwa ameweka sawa bunduki yake na kufyatua risasi nyingi sana kuelekea jengo hilo. Kama Nanga angelikuwa humo ndani, basi risasi zingeweza kabisa kumwacha hai. Waliingia kwa tahadhari kubwa sana. Bunduki zao zilikuwa tayari muda wote. Alipita panya mkubwa mbele ya Ruto kama amemshtua sana na hakuacha kabisa kumwindia risasi nyingi sana. Sasa mbona mtu mwenyewe anatukimbia? Bani ambaye alikuwa na asili ya Kiarabu alikuwa anataka kuongea zaidi, lakini Nanga alipita nje ya jengo hilo na Bania alimuona kupitia dirisha. Gugu na Tommy walibeba bunduki zao na kuja kuungana na Nanga kwenye vita. Oscar alibaki ndani ya maficho. Sauti ya risasi zilizokuwa zinasikika huko nje zilifanya tumbo lake kuweza kunguruma muda wote. Alikuwa na hofu isiyokuwa ya kawaida. Gugu na Tommy waliwaona watu hao na kila mmoja akiwa amebana kwenye kona ya jengo. Walishambuliana kwa kuvizia. Mala hakutaka kabisa vita hiyo. Alimwona Nanga alikokuwa anaenda, aliruka kwenye dirisha akatoka na kwenda upande ambako alikuwa yuko Nanga. Walikutana ana kwa ana. Alimnyoshia bunduki yake. Alipokuwa anajaribu kuweza kushambulia bunduki yake haikuwa na risasi. Nanga aligeuza panga lake kisha kama alitupa panga lake na mpini wa panga hilo ulimpiga Mala kwenye paji la uso. Bunduki ilimtoka mikononi mwake. Wakati akiwa anatikisa kichwa chake ili kuweza kukaa sawa, Nanga alifika na kumpiga ngumi kali sana kwenye kifua chake. Mala alikaza mwili kisha naye pia akampa ngumi mbili kali Nanga. Nanga alizunguka chini akampiga mtama. Mala aliona dunia inazunguka alipokuja kutua chini kwa mgongo wake kwa mara ya pili. Bania alitokea upande huo ambao ulikuwa unapigwa mkono mkavu. Alifyatua risasi nyingi zilizokuwa zinamfanya Nanga kukimbia kwenda kujificha. Nanga alibana pembeni ya ukuta wakati Bania akiwa anamvuta Mala ambaye alikuwa anatapika damu baada ya kungolewa stendi. Luto na Shak walifika hapo pia na kumkuta mwenzao akiwa anatapika damu. Ngumi aliyopigwa na Nanga kifuani ilikuwa ni ngumi zito sana. Mala alipumua kwa tabu na alionekanika kuwa mwenye maumivu makali sana kwenye kifua chake. Risasi hapa zimeisha na gari lipo mbali. Luto, unaweza kwenda kuchukua mzigo tuongeze nguvu, Shak alimwambia Luto kwa lugha ya Kiingereza, jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwake kulielewa. Bania alikuwa na hasira kumwona Mara akiwa yupo kwenye maumivu namna hiyo. Aliinuka na kumfuata Nanga alikokuwa amekimbilia huku akiwa anamuita kwamba ajitokeze. Nanga alisikia sauti ya mtu huyo aliyekuwa anaongea Kiswahili kilichokuwa kimejaa matusi.
Alisogea na kusimama sehemu inayoonekana. Watu hao walikuwa na ujasiri mkubwa sana. Namna Gondo ilivyokuwa majira ya usiku ni hakika ilikuwa inatisha kwa kiza. Mtu kama ana moyo mwepesi basi anaweza kuzimia kila kiza kitakapokuwa kinaingia. Mbele ya Bania alikuwa amesimama Nanga, ambaye alikuwa amekunja ngumi na sauti ya mifupa ya vidole vyake kunasikika vizuri sana. Najua mmetumwa tu. Mmetumwa kuja kufanya kazi ambayo sina hakika kabisa kama eti hata wenyewe pia wanaiweza. Aliyeniachia hiki kitu nilicho nacho mimi, aliniambia kwamba nisitumie hizi nguvu dhidi ya watu wasiokuwa na hatia kama nyinyi. Hivyo basi nakuomba wachukue ndugu zako hapo. Muondoke kabisa kwa sababu leo nataka nipumzike, afu kesho usiku naenda kuonana na mtu wa pili. Nendeni tafadhali, msinilazimishe kufa. Nanga aliacha kuongea baada ya kuona Bania akiwa amechomoa kisu kirefu sana. Bania alikuja bila hata tahadhari. Alipigwa ngumi mbili kwa kasi kwelikweli, zikamrudisha nyuma. Alijishika kifuani baada ya kuhisi maumivu. Aliona kisu hakina msaada kabisa. Alikitupa kisu chini na sasa waliupanga mkono watu hao wawili. Kazi ilikuwa inaenda kuanza hapo. Bania alikuwa ni mpambanaji mzuri kweli kweli. Nanga aliona hilo baada ya kugusa kifua cha Mwarabu huyo. Bania hakusubiri hata mtu huyo aje zaidi, alimfuata kwa kasi kweli kweli. Ililetwa ngumi kwenye usawa wa uso wake, aliikataa. Ililetwa ngumi kwenye tumbo, alikaza tumbo lake. Bania ambaye alikuwa na asili ya Kiarabu alikuwa ameanza kuruka mateke. Alipiga ya moja kwa moja na ya kuzunguka mara moja na mara mbili, akaruka mpaka na sarakasi. Nanga kazi alikuwa nayo. Bania alikuwa analeta mapigo yake ya kwenye sehemu mbaya sana. Teke moja lilimpata shingoni na teke la pili likampata mbavuni. Nanga alinyosha shingo yake kisha akatazama chini. Alipoinua macho tayari wadudu wake walikuwa wameshaamka. Sasa hapa Bania alikuwa na bahati mbaya kwa kweli. Alisogea kurusha ngumi, mkono ulidakwa kama ngumi ya mtoto. Nanga alizungusha mkono huo na mvunjiko wa mkono huo kwenye maungio yake ya bega ulimshtua sana Bania. Alipigwa teke la mbavu likamtupa mita 5. Hapo alipodondoka hakuwa na hamu ya kuweza kuinuka tena. Alitikisa kichwa chake. Alipokuja kuinua macho alimuona Nanga akiwa anamjia hapo alipokuwa. Alimuomba sana Mungu amsaidie mtu huyo asimuue. Bado alikuwa anayapenda sana maisha na huo ndio ulikuwa muda ambao alikuwa anatamani sana mtu huyo amruhusu saende tu. Tukirudi upande wa Uyoga, alikuwa amepata habari ya babake kushikiliwa na kikosi maalum cha jeshi. Alihifadhiwa kwenye selo yenye ulinzi mzito sana. Ulinzi wa askari maalum akiwa na silaha za kisasa na teknolojia kubwa. Mtu kutoroka ndani ya selo hiyo ilikuwa ni jambo la ndoto kabisa. Uyoga ambaye alijitambulisha kama mtoto pekee wa mzee huyo aliruhusiwa kuingia ndani kwenda kumuona mzee huyo ambaye alikuwa amegoma kabisa kula kwa zaidi ya siku mbili. Alikuwa amesema anataka kufa tu kwa kugoma kushikiliwa na watu hao. Aliingia mpaka ndani na alikokuwa ameenda kumkuta babake akiwa amekaa tu hata majira hayo ya usiku. Sihitaji kukuona hapa. Naomba usinipigie kelele kwa sababu mwili wangu hauna nguvu. Mjumbe Bweza alimwambia binti ambaye alikuwa amekuja na kontena dogo lililokuwa na chakula ndani yake. Mjumbe Bweza hakugeuka kumtizama bintiye ni nini ambacho alikuwa anafanya, ila sauti ya vyombo tu ilisikika. Alitoa maji yaliyokuwa hapo kwenye kimfuko cha plastiki maarufu kwa jina la kandolo, akaweka juu ya meza kisha akamtizama baba yake. Nimekuletea chakula unachopenda, naomba ule ili tu mwili wako uwe na nguvu. Siwezi kufanya hivyo. Kukata kwako kula hakuwezi kabisa kukuondolea dhambi ulizowahi kuzifanya huko nyuma. Tunapozaliwa waga tunakuwa tunatambua kwamba huo ndio mwanzo wa maisha yetu sisi. Inapokuwa inatokea mtu amefariki, basi waga tunatambua kwamba kila chenye mwanzo basi hakikosi kuwa na mwisho. Je, kutarajia kuona mwisho wa kile ambacho mlichokuwa mmekianzisha? Uyoga aliongea maneno hayo ambayo yalimfanya baba yake kugeuka na kumtizama kama ni kweli binti huyo ndiye ambaye alikuwa anamwambia maneno kama hayo. Umeamua kubadilika moja kwa moja, si ndio? Achana kubadilika kwangu. Unachotakiwa kufanya hapo kwa sasa hivi ni kutoogopa kabisa kuzitizama siku mbaya kwenye maisha yako. Kama kulikuwa na siku nzuri kwenye maisha yako na hukuzifumbia macho, basi zinapokuja siku mbaya kama hizi pia hutakiwi kuzifumbia macho pia. Uyoga aliongea zaidi huku akiwa anamsogezea meza ya chakula mjumbe Bweza. Aliona kwamba hakuna haja ya kuweza kuendelea kuziogopa siku hizo ambazo ni kweli kabisa zilikuwa kuja kiza kweli kweli. Alikula taratibu chakula hicho huku akiwa wanazungumza namna jinsi baba na mtoto walivyokuwa na wakati mgumu kuonana kwenye kipindi cha maisha yao. Maisha ya mjumbe Bweza yalikuwa na maswali mengi kuliko majibu.
Profesa Mazinge alikuwa juu ya kitanda cha hospitali. Majeraha alikuwa ameyapata baada ya kujeruhiwa na risasi alizokuwa amepigwa na mjumbe Bweza alipomzuia njiani. Pembeni ya kitanda hicho alikuwa amesimama Nanga ambaye alikuwa amefika hospitalini kuja kumwaga Profesa Mazinge. Kuna mahali alikuwa anaenda na uhakika wa kurudi ulikuwa ni asilimia chache sana. Alituma watu wanne. Ni kwa taarifa aliyokuwa amenipa Olipa ni kwamba huyo mlinzi mmoja aliye naye ni zaidi ya watu 10. Na ndio maana ametoa ahadi kwamba kama nitampiga mtu huyo basi atakubali kwamba nimfunge pingu na kumkamata. Nanga alimwambia Profesa Mazinge juu ya watu wanne ambao walikuwa wamemfuata Gondo. Huyo mlinzi wake anaitwa Mohamed Leza. Ni hatari sana huyo mtu. Tumeweka makubaliano kwamba nikimpiga huyo basi atakubali kabisa kuingia mikononi mwa jeshi la polisi. Usiende peke yako, anaweza kugeuka ukishinda. Hawa watu waga wanakuwa vigeugeu sana, hivyo kuwa na tahadhari kubwa unapoenda kukutana naye. Nitafanya hivyo. Asubuhi kutakapokucha, inawaka kabisa kwamba atakuwa amebaki baba mkwe wangu pekee. Kila la heri kijana wangu. Vita umeipigana na kila mmoja ameona kabisa na jinsi ulivyojituma. Sisi tunakuombea urudi salama na maisha yaendelee kama kawaida. Nanga aliweka mkono wake kifuani kisha akawa ametoka kwenye chumba hicho akiwa amevaa sweta ambalo lilikuwa limemfunika mpaka kichwa chake. Daniel Levy alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameongozana naye kwenda kupambana na Mohamed Leza ambaye alikuwa ni mlinzi wa Robert Dazet. Baada ya Nanga kuwapiga na kuwachakaza wale watu wanne ambao walikuwa wamewatuma Gondo kwenda kumuua mtu huyo, Robert Dazet alimwambia Nanga kwamba kama atampiga Mohamed Leza basi yeye atakubali kabisa kukamatwa na kijana huyo ili tu afikishwe kwenye vyombo vya usalama. Nanga alikubali na muda huu alikuwa ndani ya gari akikatiza mitaa ya Dar es Salaam kwenda eneo walilokuwa wamekubaliana kukutana. Nini kilikuwa kinaenda kutokea huko? Basi tuzidi kusonga mbele msikilizaji, na hii sehemu ya 6 ya msimu wa 3 simulizi Usiku wa Malipo. Nimezika vijana wangu wote wawili wakiwa hawana baadhi ya viungo vyao. Huyu wa tatu sijapata hata bahati ya kuweza kuupata mwili wake. Siamini kama eti amekufa, lakini siamini zaidi kama bado atakuwa yupo hai. Yote kwa yote, mimi najua kabisa binadamu yoyote yule atakufa. Hivyo baada ya miaka 100 hata hao waliochukua uhai wa vijana wangu pia nao pia watakuwa wameshalala chini ya ardhi. Nitaomba sana kwa Mwenyezi Mungu vifo vyao viwe vibaya na vya kutisha kweli kweli. Nitaomba vifo vyao viwe vya kupitia maumivu makali kama ambavyo watoto wangu wamepitia maumivu hayo kabla ya vifo vyao. Imani yangu, maombi yangu yatakubaliwa. Sauti ya mama mmoja ambaye alikuwa ameshazika watoto wake wawili wakiwa wametolewa baadhi ya viungo vyao ilijirudia kwenye masikio ya Robert Dazet akiwa amekaa kwenye varanda anapunga upepo wa bahari usiku huo. Sigara kubwa ilikuwa iko mdomoni mwake na alikuwa akitema moshi taratibu kwa akiwa anatizama saa yake mara moja moja. Kwenye mgahawa uliokuwa unaitwa Makaveli ndipo alipokuwa anamngojea Nanga ambaye alikuwa yuko njiani. Hatua kadhaa kutoka alipokuwa amesimama kibopa huyo, alisimama mwanaume mrefu wa futi 6 na mwili mpana uliokuwa umejaa mazoezi mpaka ukashindwa kabisa kujificha ndani ya suti aliyokuwa amevaa. Huyo ndiye Mohamed Reza sasa. Mtu ambaye alikuwa akimlinda Robert Dazet kwa zaidi ya miaka 8. Uwezo wake mkubwa wa kuweza kupigana ndio ulikuwa umempa kiburi Robert Dazet kuamini kwamba Nanga ataweza kabisa kufua dafu mbele ya mtu huyo. Najua kwamba unaweza kupata nafasi ya kuweza kumuua. Nataka udogo asife leo. Mpige umvunje vunje tu alafu tutamua taratibu. Unanielewa? Robert Dazet alikuwa ameongea huku akiwa anamgusagusa mabegani mlinzi wake huyo. Mohamed Reza hakufungua kinywa chake zaidi, aliitikia tu kwa ishara ya kutikisa kichwa. Simu ya Robert Dazet iliita na haraka mkono wake ulikuwa umeenda mfukoni na kutoa simu hiyo. Alitazama mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni bilionea Mkono. Alipokea simu hiyo na kumsikiliza mwenzake huyo alikuwa na jambo gani la kusema. Nimesha kurudi nyumbani Tanzania kutokana na taarifa nilizopewa na kijana wangu ni kwa usalama wa taifa wamepanga kumkamata kila aliyekuwa ameshiriki kwenye kile ambacho tulichokifanya. Nitakaa hapa kwa wiki hii hapa na wiki ijayo nikipata nafasi basi nitaelekea nchini Lesotho. Nataka nikajifiche huko hata kwa miaka 2 mambo yakae sawa kwanza. Sauti ya bilionea Mkono ilikuwa inasikika kutoka upande wa pili wa simu hiyo na kumfanya Robert Dazet kuuma meno yake. Kila kitu kimekwisha sasa. Kwa hapa alipofikia ametuweza, ila tunaweza kuweza kukusanya nguvu na kuanza upya. Na kama tutakubali kuanza upya basi ni wazi kabisa kwamba tutarudi na nguvu zaidi. Sawa. Asubuhi utapokea taarifa nzuri zaidi ambazo hukuwahi kabisa kufikiria kuzipokea. Taarifa gani hizo? Subiri asubuhi itakapofika ndipo utakapokuwa umeweza kujua ni taarifa gani hiyo.
Kama mnaweza kunitaarifu hivi sasa, si ungefanya tu kuniambia tu? Hapana. Asubuhi ndipo taarifa zitakapokuwa ni nzuri zaidi. Hapana, mimi na wewe ni kitu kimoja. Kwa nini sasa ufanye hivyo alafu eti hello hello hello? Sauti ya bilionea mkono ilisikika kwenye simu ambayo Dazet Robert alishaitoa sikioni kwake. Alishusha pumzi ndefu kisha akawa amekata simu hiyo. Mohamed Reza alisogeza kiti na bosi wake huyo alikaa. Alisogezewa na meza ambayo ilikuwa ipo na kibakuli kilichokuwa kinatakiwa kuwekwa majivu ya sigara yake. Wakiwa hapo kwenye ghorofa ya pili ya mgahawa huo, waliweza kuiona gari aina ya Rezvan X6 yenye rangi nyeusi ikiwa inasimama mbele ya geti la kuingia kwenye mgahawa huo. Geti hilo lilifunguka lenyewe pale tu gari ilipokuwa imekaribia. Waliingia ndani ya geti hilo, macho ya Robert Dazet na Mohamed Reza yalitazama kwa umakini kabisa kwenye gari hiyo ni nani ambaye atashuka. Macho yao yalichotarajia ndicho kilichokuwa kinatoka ndani ya gari hilo. Nanga alishuka kwenye gari akiwa amekumbatia panga ambalo lilikuwa liko ndani ya ala yake. Mgahawa huo mkubwa ulikuwa na watu wawili pekee, Nanga na Daniel Levy walikuwa wameongezeka na kufanya idadi ya watu kuwa wanne. Nanga alitazama juu walipokuwa watu hao wawili, alitabasamu kisha akawa amekimbia kwa kasi sana. Alidunda kwa nguvu chini kisha akawa ameenda kudanda kwenye chungu kikubwa cha maua kilichokuwa kipo nje hapo. Akadanda tena kwenye ukuta mdogo, akajisukuma kwa kasi, alienda kudaka ukuta kwa mikono yake, alijisukuma mbele kisha kama amejigeuza nyuma kwa sarakasi, akakamata machuma ambayo ni ukingo wa gorofa ya pili waliokuwa wamekaa Robert Dazet na Mohamed Reza. Namna Nanga alivyowafuata huko juu ilibadilisha kabisa mapigo ya moyo ya Robert Dazet ambaye alikuwa ameshindwa kabisa kuendelea kuvuta sigara kubwa. Aliomba maji na haraka sana Mohamed Reza akawa amempatia akanywa, kisha akawa ameshusha pumzi. Kwanza huku akiwa anamtizama Nanga usoni, hakuonekanika kuwa mtu ambaye angetosha kabisa kuizika biashara kubwa ambayo walikuwa wameanza kuifanya kwa miaka na miaka sasa. Afadhali umefika, nataka tuzungumze kama wanaume. Je, upo tayari? Robert Dazet aliongea na Nanga alijibu kwa kuchomoa panga lake kwenye ala yake kisha akawa amemtizama usoni tu mtu huyo. Hapa sijaja kwa ajili ya mazungumzo yote yale. Hapa namtaka wewe Mohamed Reza nifanye kama nilivyokuwa umeniambia kisha tuondoke. Nanga alijibu kwa kujiamini sana. Robert Dazet alicheka kidogo kisha akawa amesimama na kumsogelea Nanga ambaye alikuwa amesimama tu anamtizama tu mtu huyo. Waliachana hatua mbili pekee kisha kila mmoja akawa anamtizama usoni uso wa mwenzake bila hata kuzungumza chochote kile. Wamekutoa kama mbuzi wa kafara. Kila mmoja unapokuwa unafika muda ambao wanataka kuweza kunifikia mimi, waga wanamtuma mtu tu kama wewe. Wakikwambia tu kweli kwa watu kama wewe wamepotea sana. Kama mnaweza kunipoteza na mimi basi mnatakiwa kufanya kwa vitendo. Haya maneno mimi waga sindani nayo kabisa. Umetuma wewe na natamani kujua waliokutuma ni akina nani. Kiukweli mimi nimejikuta tu hapa nilipo. Yaani sijui hata nilikuwa vipi mpaka nikawa nimefika hapa. Nanga alitaka kuongea zaidi lakini ghafla Mohamed Reza alichomoa bastola yake na kufyatua risasi nyingi sana kuelekea kwa Nanga. Alitwanga maji kwenye kinu. Nanga alizungusha panga lake kwa kasi kweli kweli, hakuna risasi ambayo ilikuwa imeweza kupenya kwenye mzunguko huo. Hapo sasa kila aliyeshuhudia alielewa kwa nini panga hilo lilikuwa na pete. Mohamed Reza alivyokuwa kisha kama amepanga mikono yake na kumpa ishara Nanga asogee wa utwange mkono. Wewe ndiye Mohamed Reza au kuna mwingine? Sitaki nikutwange hapa alafu eti aje mtu mwingine. Nanga aliongea kwa akiwa anamtizama mtu huyo, mwili wake tu ulisema kwamba kila kitu namna jinsi alivyokuwa imara ise. Kazi aliyokuwa nayo Nanga ya kupigana na mtu huyo, kwa kuwa alikuwa ameshatadhalishwa kabisa, basi alikuwa amefumba macho yake na kuwaita wadudu wake wamsaidie kwenye hicho kisanga. Mohamed Reza alicheka sana na kisha akawa amemjia Nanga kwa kasi. Alitupa ngumi mbili zenye kasi ya upepo wa uzito mkubwa sana, ambapo Nanga alikwepa lakini upepo wake aliusikia. Ngumi ya tatu ilimpata Nanga wakati akiwa anazuia mkono wa kushoto, wa kulia ulimpata kifuani karibu kabisa na shingo. Nanga alihisi uzito usio kwa kawaida. Alipokuwa amejitikisa hivi aligundua ngumi ile ilifukuza mpaka wadudu wake na alikuwa amesharudi kwenye hali yake ya kawaida. Mohamed Reza alikuwa ni mtu wa kazi kweli kweli. Nanga alinyanyua kiti kisha akarusha kwa nguvu kweli kweli. Mamba huyo alikisambaratisha kwa teke kali kweli kweli bila kumpa pumzi. Alienda kumzoa Nanga kwa kasi kweli kweli na wote kwa pamoja wakaelekea chini baada ya kuchomoka kwenye veranda hilo. Daniel Levy alishangaa sana. Robert Dazet pia alibaki mdomo wazi baada ya kuwashuhudia watu hao wakienda chini kutoka ghorofa ya pili. Bwana bwana bwana.
Tukiacha varangati hilo waendelee kushuka, wakifika tutawakuta. Adelina alikuwa ameshtuka kutoka usingizini baada ya kuota ndoto mbaya tena kwa mara nyingine. Mikono yake ilikuwa imeloa jasho kwa namna jinsi alivyokuwa na hofu, alikuwa ameshindwa kabisa kuendelea kulala. Alishuka kitandani taratibu na kutoka ndani ya chumba chake, alitembea kwenda sebuleni. Alipofika hapo alishangaa kumuona mama yake alikuwa amekaa anasoma moja kati ya vitabu vyake. Mama yake hakuwa msomaji hapo kabla, ila baada tu ya kukaa karibu na bintiye wakiwa wamefungiwa ndani kwa zaidi ya miezi miwili, alijikuta naye pia ameanza kusoma soma vitabu. Adelina alisimama hapo kwa zaidi ya dakika 5 na mama yake ambaye alikuwa ameshaanza amezama ndani ya kitabu cha hadithi alichokuwa anakisoma. Hakuweza kabisa kutambua kama kulikuwa na mtu alikuwa anamtizama. Adelina alijikoza kidogo ili kuweza kumshtua mama yake, lakini mama aliendelea kusoma kitabu hicho. Kilikuwa kimeteka mpaka masikio ya mama yake aisee. Alisogea na kumgusa begani ndipo aliposhtuka sana. Oh, samahani sana. Nilikuwa niko mbali kweli aisee. Mwandishi amenitoa hapa na kunipeleka Singida huko. Ni kawaida ya hao watu. Mungu awajalie uwezo wa kucheza na akili za watu isivyo kawaida. Natamani kwamba ningeolewa na mwandishi. Haya mambo angekuwa ananisimulia tu kabla ya kulala. Labda hujawahi kabisa kusikia kuhusu Mama Edo na mumewe ambaye alikuwa ni mwandishi. Sijawahi, ni wapi hao? Hebu acha tu. Hao waandishi ni binadamu ambao hawana muda kabisa hata kidogo. Ukimtizama kwa nje unaweza kabisa kusema kwamba nikiwa naye kwenye mahusiano nitaweza kufaidi. Ila ukiingia kwenye mahusiano utagundua kabisa kwamba ni chaguo lake la pili. Chaguo la kwanza ni kuandika. Wanaandika kila siku wanaokuwa wanaishi hapa duniani. Ndivyo walivyo watu wenye vipaji aisee. Na wanavijua vipaji vyao. Wanasoka wanapenda kucheza mpira kuliko hata chochote kile. Wanamuziki vile vile na hao waandishi wamezidi. Mwandishi nayempenda zaidi amewahi kujieleza nikamwelewa kabisa. Nikipika mwisho usiku. Nimeota ndoto mbaya sana kuhusu mume wangu. Na hii ndoto naota mara ya pili leo. Unalala vibaya ndio maana kuna ndoto mbaya. Ukimkandamiza mtoto basi ni kawaida kuota ndoto mbaya. Hapana, nisingeweza kabisa kuota kitu kimoja mara mbili. Hizi ndoto zinanipa ishara kwamba kuna kitu ambacho kinakuja hapo mbele. Kwani unaota nini? Sorry, kwani unaota ndoto gani? Naota mume wangu ana rafiki zake. Sasa rafiki zake wanamgeuka na kumchoma na visu. Napokuwa naiona damu ile, basi mimi waga nasisimka sana mpaka najikuta nikiwa nashtuka. Mimi naamini kwamba watu walionao kuna siku watamsaliti tu. Adelina alimwambia mama yake ambaye alikuwa ameweka kitabu mezani na kumkumbatia. Yeye alikuwa ni mtu mzima vile alikuwa anaelewa kwamba mambo ambayo yanamjia mtu ndotoni mara kwa mara basi huaga yanatokea kwenye maisha ya kawaida. Alimfariji kuwa mambo yatakuwa sawa tu siku moja, wala hata asiwe na wasiwasi. Kumwona tena Nanga ilikuwa ni ndoto ambayo Adelina alikuwa anatamani kuliko hata mtoto ambaye angeweza kuzaliwa ndani ya siku chache hapo mbeleni. Wakati yake anaendelea jijini Dar es Salaam, jijini Kampala, bilionea Mkono alikuwa yupo kwenye maandalizi ya mwisho ya kuondoka nchini Uganda kuelekea nchini Lesotho. Marcus alikuwa ameshafanya utaratibu zote ambazo zingeweza kuwaruhusu kuondoka nchini humo kwenda kusini mwa Afrika. Bilionea Mkono mwili wote ulikuwa umeisha. Hivyo ilimlazimu Marcus kwenda kununua suti mpya ambazo angeweza kuvaa bosi huyo. Mawazo na hofu vilikuwa vinashinda ndani ya mwili wake. Bado alikuwa hajaelewa ni namna gani mambo yangeweza kubadilika ghafla, na sasa hakuna ambacho kilikuwa kinaenda kufanikiwa. Kutokana na taarifa ya mwenyeji wetu, kipindi hiki kuna baridi kali sana. Hivyo ametushauri twende kwanza Johannesburg tukakae pale hata wiki moja, kisha ataturuhusu kwenda Lesotho, miili ikiwa imeshazoea hali ya hewa. Hapana, hapana, nataka kwenda moja kwa moja Lesotho. Unajua Marcus, usalama wangu mimi ni muhimu kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Mwambie mwenyeji wetu kwamba tunakuja moja kwa moja, kama kuna baridi basi tutakaa tu karibu na fireplace muda wote yani. Johannesburg na makazi yake pale pia, ambayo tunaweza kuweza kujificha hapo bila kuogopa chochote kile. Unajua kule Lesotho majira haya ni hatari sana kwenda kuishi kwa watu wanaotokea ukanda huu. Ile ni nchi yenye baridi kali zaidi barani Afrika. Unadhani kwamba tutaweza? Ni heri tuende huko tukafe tu na baridi kuliko kitu ambacho huyu mtoto anaweza kuja kutufanya. Ninapata hisia kali sana anavyokuwa anasema usiku wa malipo. Nahisi kabisa kuna jambo ambalo anataka kufanya huyo. Hawezi kufanya chochote kile cha ajabu kwa sababu anashirikiana na TISS. Akishamkamata mtu basi wao ndo ambao wanashughulika na wewe. Kama wewe unaona yule mwendo wazimu ataishia hapo, hebu subiri akushangaze. Bilionea Mkono aligoma kabisa.
Bilioni ya Mkono aligoma kwenda Johannesburg kwanza, alikuwa anataka kwenda moja kwa moja nchini Lesotho ambako alikuwa anaamini ni sehemu ambayo anaweza kujificha na Nanga asiweze kabisa kumfikia. Marcus akarudi kuzungumza na mwenyeji wao, kisha wakawa wameanza kukusanya kila kilichokuwa chao ndani ya hoteli yao tayari kwa ajili ya safari ya kwenda kusini mwa bara la Afrika. Marine Special Force MSF, kikosi ambacho kilikuwa kinamshikilia Poti Christopher Njau mjumbe Bweza chini ya Kanali Gwaipiana Mwankese, walikuwa kwenye maandalizi ya kwenda kuvamia pori la Moyoasi. Ndani ya pori hilo ndipo lilipokuwa eneo la Pota, makao makuu ya kundi la Nakoa lililokuwa linaendesha mtandao wa MK-V. Poti Christopher Njau alikubali kutoa siri ya eneo hilo lilipo ndani ya pori hilo kwa makubaliano na ya vyombo vya usalama kutogusa mali zake pamoja na familia yake. Makomando hao walitumia siku nzima kujiandaa na kiza kilipokuwa kimeingia. Helikopta ziliondoka Donovaport, zamani palikuwa panaitwa Kigamboni, kuwapeleka makomando 14 ambao waliongozwa na Kanali Gwaipiana ambaye alikuwa ni mbobezi wa operesheni kama hizo. Poti Christopher Njau aliamua kuunga mkono juhudi za vyombo vya usalama kutokomeza biashara hiyo baada ya kuona hana namna anaweza kumwokoa Black Widow kutoka kwenye mikono ya TISS. Huu ulikuwa ni mwendelezo wa kifo cha biashara hiyo haramu nchini Tanzania. Usiku wa Malipo kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa 3 tunakuwa tumeweka nukta marapo. Usikose kuwa na mimi kwa uzuri kabisa katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu wa 3, kuendelea kujua nini kilijili. Mimi director ni George Daktari Siara, ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli Usiku wa Malipo. Endelea kubaki na mimi kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli Usiku wa Malipo. Tukutane kwenye sehemu inayofuata.